Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ni kawaida kabla ya kuanza darasa kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu atutatulie dhiki zetu, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishe walipe madeni yao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, waliooa juzi juzi Mwenyezi Mungu awape furaha katika harusi, na ambao hawajaoa inshallah Mwenyezi Mungu awakamilishie waoe, na ambao hawajaolewa inshallah Mwenyezi Mungu awape waume wema, na wamezoana Mwenyezi Mungu awape kusikilizana, na wamezoatana Mwenyezi Mungu awajalie azilainishe nyoyo zao waregeane. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, walioko kwenye masomo Mwenyezi Mungu awajalie watimize masomo yao salama salimini. Na sisi tuliokuwa kwenye darasa wenye kutoa Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi, na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape manufaa, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Darasa letu tuendeleao nalo ni kuelezea umuhimu wa dua baada ya kumaliza kuswali. Wiki iliyopita tulielezea umuhimu wa dua na tulianza kuelezea dua mbili tatu ambazo kwamba zatakiwa baada ya swala, haswa swala ya alfajiri na swala ya magharibi. Kuna nyiradi maalumu yatakiwa mtu kabla hajabadilisha ule mguu wake, yani ule mkao uliokalia au kile kiketo ule ulichokaa, ulete dua kama hii, nao ni la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 10. Allahumma ajirni minan nar, mara 7. Hizi huhusika na swala ya alfajiri na swala ya magharibi peke yake. Swala nyingine huleti dua kama hizi. Ama dua ambazo kwamba ziko baina ya swala zote za faradhi, hizi ni dua ambazo kwamba utaleta baada ya swala za faradhi, ni astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Utaleta istighfari mara tatu, kisha ndio ulete Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yaudu salam. Kadhalika hadithi iliyopokewa na Abdullah bin Zubair radhiyallahu ta'ala anhuma an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atwambia man sabbaha lillahi fi duburi kulli salatin 33, mwenye kumsabihi Mwenyezi Mungu baada ya kila swala mara 33. Baada ya kila swala, duburi kulli swala, dubur ni baada, baada ya kila swala ukawa utaleta subhanallah 33 mara 33. Wa hamidallaha, na akamhimidi Mwenyezi Mungu 33 mara 33. Usipunguze, usizidishe, hakikisha kile kitakachokukusaidia wewe kwa kuleta hisabu kitumie. Ni vidole, tumia vidole; ni tasbihi, tumia tasbihi; ni kuweka vijiwe, tumia kile kitakachokuwa cha kusaidia wewe kuleta hisabu, ili usipunguze, ili usizidishe. Ingawa si makosa ukizidisha, kwa sababu hakuna kosa la kuzidisha kheri ila ikiwa imepokewa kwamba haifai kuzidisha. Mfano, huwezi kuzidisha rakaa za swala. Swala ya asubuhi ni mbili, ukasema mimi leo najisikia niko fresh kweli, nataka nswali tatu, haitosihi. Adhuhuri huwezi kuswali tano, hata kama ni imamu amezidisha ya tano, we maamuma hufai kumfuata, seme basi nitaonekana mimi niko opposition. Hapa hakuna, haifai kumfuata imamu ikiwa yuwazidisha.
Au sijida umeionea tamu ile sijida ukasema sijida za leo peke yake ngoja niongezee ya tatu, utakwambia itabatilika swala. Au rukuu ukarukuu mara mbili. Lakini adhkar waweza usikusudie, lakini lao ukizidisha haina neno. Uzuri ufungamane na vile vile ilivyopokewa kutokamana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye atuambia man sabbaha lillahi 33, mwenye kusema subhanallah mara 33, wa hamidallaha 33, na akamhimidi Mwenyezi Mungu mara 33, wa kabbara Allaha, na akasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara 33, wa qala tamama almia, hizi ni 99. Akasema ya kukamilisha hesabu ya 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akasema neno kama hili, ghufirat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahr. Natija utakao kuipata, faida utakao kuipata kwa kufanya kitendo kama hichi baada ya kila swala, utasamehewa madhambi yako yalokuwa baina yako wewe na Mola wako. Madhambi yoyote baina yako wewe na Mola wako utasamehewa, hata kama ni mengi, mfano wa mapovu ya baharini. Fikiria wewe ile bahari na mapovu kiasi gani, kila wimbi lialo lina mapovu. Basi lao ingekuwa madhambi yako ni idadi ya mapovu ya baharini, utasamehewa. Lakini ni zile dhambi ambazo kwamba hazikufungamana na haki ya mtu. Usimtukulie mtu ardhi yake kisha akasema antaleta hizi basi. Usimtukulie mtu pesa zake, usimvundie mtu cheo chake kisha kusema mimi nitaleta hizi. La, ni zile dhambi ambazo kwamba hazikufungamana na haki ya mwanadamu ndani yake, zimefungamana ni baina ya wewe umemkosea Mola wako tu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hukusamehe kwa kufanya kitendo kama hichi. Angalia neema leo, wangapi baada ya swala hata hawana hamu ya adhkari kama hizi? Na wanazuoni wamesema kwamba waweza kuzileta hata kama kwa kutembea, mathalan una haraka ukainuka, muhimu uendelee na hizi, usiziache toka. Manake wengine miskini wana mbio, wakimaliza kuswali wataka kuinuka kwa haraka. Wiki iliyopita tulielezea kile kiswa, lakini hatukuendelea nacho, tulikikata njiani kwa wakati ulikuwa mfupi, ya wale watu wawili waliokuwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakimaliza kuswali alfajiri walikitoka kwa mbio. Manake haswa swala alfajiri yatakiwa wewe ukimaliza kuswali alfajiri ukae katika ule mswala umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka jua litoke. Jua likitoka likiangatika kama kiasi cha dakika 15 hivi, uswali raka mbili. Basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia huyu huandikiwa thawabu za hija na umra tamataini tamataini. Hauna haja ya visa, huna haja ya tikiti, huna haja ya sindano, huna haja ya gharama yote. Gharama ni ukae kwenye mswala tu. Kila siku weweza kwenda hija, uko hapa hapa Mombasa. Subhanallah, angalia fadhila. Bal hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia yule anayekaa katika mswala wake baada ya kuswali alfajiri akamtaja Mwenyezi Mungu mpaka jua likatoka, la asra'u fi tahsili rizqi mimman yajubu al-ardha, ni haraka zaidi kupata riziki yake kuliko ule atembea ardhi yote, enda China, enda sijui Dubai, enda sijui wapi kuleta mali. Huyu riziki yake ni sahali zaidi kwa kukaa tu kwenye mswala akamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati kama ule ndio wakati alomwamsha Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidatuna Fatima. Alikwenda safari moja akamwona amelala, akamwambia ya Fatima, hujui huu ndio wakati hugawanywa riziki? Wewe utakuwa umelala, utagawanywa vipi riziki yako? Sawirisha, mtu amekuja msikitini hutoa bahasha, atawapa alomato, kwani wewe atakutilia mfukoni wewe ulele na ama ulele basi? Ule alokuwa mato ndo atapewa. Kwa hiyo wakati ule ule alokuwa mato na amemwelekea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, huyu ni haraka kupata riziki. Sababu kwanza amemtegemea anayeruzuku hakika, kisha amekwenda kuitegemea sababu. Lakini wengi huona wewe nda mbio mambo kazi, haje ukikaa mswalani. Ni udhaifu wa imani tu, ni udhaifu wa imani.
Angalia, sahaba mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumshtakia ndugu yake, akamwambia Rasulullah, mimi hufanya kazi, yule ukaa msikitini tu, kazi yake kukaa msikitini na tasbihi, kazi yake ni dhikri tu, hafanyi kazi lolote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wajuaje wewe, pengine wewe waruzukiwa kwa dua ya yule. Hiyo mbio endayo Mungu akakupa riziki ni kwa sababu ya dua ya ndugu yako, sababu yule ametegemea palipo. Hatusemi namna hii ni vijana waate kufanya kazi, lakini wasitegemee kazi, wamtegemee anayesababisha kazi, anayesababisha riziki, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kulikuwa kuna watu wawili wakati wa Mtume swalla sallam akimaliza kuswali alfajiri, wameinuka kwa haraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam lilikuwa likimkera lile, akauliza mabalu thnani, wale watu wawili wana nini? Kila mmoja akawa hajui, lakini wewe wajua tena. Mtu akitajwa na mtu mkubwa hakosi watu wakwenda kumuelezea, bwana jana untajwa bwana. Wakapelekewa habari kwa Mtume ameuliza, kwa nini nyinyi mukimaliza kuswali hutoka kwa haraka? Muna sababu gani? Ni lipi ambalo kwamba limewafanya nyinyi mutoke kwa haraka haraka? Wale wakataka kuja kujisafisha kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sikiza, sikiza sababu za kuwafanya watu wasikae baada ya kuswali. Na wewe ikiwa nao sababu kama hini ya khair. Mmoja akamwambia, ya Rasulullah, ama mimi maana ya kutoka, mke wangu hana nguo ya kuswalia ila moja, hubidi mimi nikifika nyumbani nimvulie kikoi nimpe ajifunge apate kuswalia. Yeye ana nguo ya juu, na mimi humpa kikoi akavaa nguo ya chini akaswalia. Sasa ufanya haraka nikimbie ende akaswali kabla alfajiri haijatoka, nataka kukaa, lakini sasa mimi nikikaa yeye atakosa kuswali alfajiri. Subhanallah, angalia watu walivyokuwa na hali ngumu, maisha magumu. Yaani yeye yuwaswali kisha mbio yuwatoka amwahishe na mke wake ngaa aswali. Yeo wake zetu nguo tele, lakini waulize uswali? Wengine mtu ukimuuliza kwa nini hukuswali, ah, nguo hazina tahara. Nguo ngapi wewe hazina tahara? Umezikojolea zote wewe. Watu hali namna hii na hawaati swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mithluka yu'dhar, mfano wako wewe upewa udhuru. Kama namna hiyo utainuka haraka msikitini utoke, ruksa. Haya, na wewe wa pili, ambaye ya Rasulullah, mimi na jirani yangu Myahudi, jirani yangu ni Myahudi, na yule jirani yangu ana mtende, ule mtende umelalia upande wa nyumba yangu, na siku hizi ni siku za tende, usiku zile tende zaiva zaangukia kwangu, hukimbia mimi asubuhi kabla watoto wangu hawajaamka, nikazitukua zile tende zilizoanguka nikazirudisha kwake, ili watoto wangu wasije wakainuka wakala mali ya haramu, si mali yangu. Subhanallah, leo wewe wawatolea watoto huko haramu kawaletea ndani ya nyumba. Tende zimeanguka zo wenyewe, zimeanguka kwangu, watakaokula watoto wadogo, watoto wadogo wana dhambi gani? Lakini maadamu si haki yangu, siwaruhusu wazile. Hili ndo linafanya lifanye mimi niinuke, niondoke mapema, niwahi kabla watoto hawajainuka, ili wale watoto wangu wasiwe kitu cha kwanza kukila ni haramu, mali ya jirani. Hata kama ni Myahudi, sema potelea mbali, kafiri ili kulani wanadabu yeye kwanza kwa nini kwanza kuja kukaa mtaani kwetu? Hey, mali ya watu haifai. Nani alikuhalalishia? Angalia taalimi, mafundisho yalokuja ya Uislamu ni haya, kuheshimu mali hata kama ni Myahudi, watu ambao kwamba walikimpiga vita Mtume swalla sallam, lakini mali yao yaheshimiwe, mali yao yasinyanyaswe, mali yao yasitaifishwe. Leo Waislamu jambo dogo tu, toto banda cha Meru kile kula tu wewe, wa Meru hana alokuambia wewe kiwa kibanda cha Meru afaa kunyakua mali yake nani? Kwani ni faia hiyo? Sijui taalimi hizi zimekwenda wapi hizi Google hizi ndo uharibu watu hizi. Huyu watoka yuacha kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukimbia kwamba kuna mali ya Myahudi, tende zitaanguka, watoto wadogo, si mke wake, watoto wadogo, ndio watoto tena, tende watakimbilia wazile, lakini watakuwa wamekula haramu. Wajua watakula haki si yao. Je, watoto kama hao wewe watarajia nini ambao kwamba wakatazwa kula haramu kuanzia ni wadogo? Na tuulize leo haya matatizo tuyapatao watoto wetu kwingi ni kuwalisha haramu, hatujali.
Muhimu washibe tu. Mke wako amekwambia leo usirudi, Disemba hii yaja, si maitwaje mwezi unaokuja tena, August, mwezi wa harusi, August huu, piga ua, tukua jembe na panga. Maanake makondakta ndo waambiwa, wapi huyo ameshakimbia bwana harusi. Tukua jembe na panga. Yaani si makondakta hawa huita jembe sisi, kuna sentu zitukua kukwambia jembe hilo, beba jembe hilo. Hukwambia jembe halitoshi, ete na panga na reki nipate nguo za harusi. Na wewe utafanya vovote, piga ua. Hutaki kujua ni halali ni haramu, madamu mke wako amenena mimi nitaka kuvaa harusini, mwambie vaa hilo hilo robu, enda nalo. Kwani wewe ukivaa shuga kule ulazimishwa uvue? Utalazimishwa uambiwe hey, jamanini tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Angalia watu walivyokuwa wakiogopa haramu, tena haramu wenyewe ina walakin, tende imeanguka wenyewe, imeangukia kwangu, watakaokula watoto wadogo kos, lakini si haki. Wewe leo mtu mzima wamletea mke wako na mke wako hakuulizi bukhair wa 50, mume wangu wallahi anipenda miskini, hukulala kwa kunitafutia, haumuulizi umeipata kwa halali au umeipata kwa haramu. Madamu yeye mara ine ampata kanzu zake za kufaa harusini, potelea mbali, nenda kaingia motoni, shauri yako takiani, mimi nitaka kuingia holi, wewe ingia motoni, mimi nitaingia holi. Mwambie hungii holi, hungii hali, ungia wewe motoni, mke atakukutia motoni na wewe hujali, haifai jamanini. Tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu sahaba alipomwelezea Mtume swalla sallam hali kama hii, akamwambia mithluka yudhar, na wewe pia wapewa udhuru ikiwa hali ni namna hii, wainuka kwa ajili ya kuwaepusha watoto wako wasile haramu. Sawa sawa, inuka. Lakini tujiulize sisi, litutoalo haraka ni lipi? Litukimbizalo haraka ni lipi? Kwa hiyo yatakiwa uwe na makini baada ya kumaliza kuswali, ukae uzungumze na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, umuinulie mikono akuombe, kisha haya utawakkal ala Allah, umwambie haya ya Rabbi, mimi nimekuomba na sasa natawakali. Aqilha wa tawakkal, mwanzo fanya kisha ndio tawakali. Kadhalika ni uzuri baada ya swala unene maneno kama haya. Maneno haya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuita Muadh, alimshika Muadh kwenye mabega akamwambia ya Muadh, akamwambia labbaika ya Rasulullah. Alimshika mkono, ya Muadh, wallahi inni la uhibbuka. Ya salam, ya salam, bakhti yake Muadh, Muadh bin Jabal. Huyu ni sahaba alitumilizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina, na Mtume akamsindikiza mpaka kwenda Yaman, na Mtume akamsindikiza mpaka nde ya Madina. Alipofika nde ya Madina akamwambia ya Muadh, la'allaka la talqani ba'da hadha al-yawm, henda usinione tena, tusionane tena. Nilikuwa kipindi kizito sana kwa Muadh. Muadh alishindwa kutamalaki nafsi yake, na lazima ushindwe kutamalaki. Mtume wa kuaga na akwambia ndo hunioni, manake niangalia sasa hali yako ya mwisho mwisho. Waagwa na Mtume swalla sallam, bia maasalama, hatuonana tena. Akampa wasia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika wasia alimwambia ittaqi da'watal madhlum. Huyo Muadh huyo anaambiwa na Mtume, mimi nakupenda. Mtume amwambia wallahi inni la uhibbuk. Hapa amekusanya viapo tofauti tofauti, wallahi kwanza, kisha inni, hakika, la uhibbuk, na kuhakikishia zaidi kwamba mimi nakupenda. Mtume swalla sallam hajawahi kumwambia kilima hichi mtu yoyote ila Muadh. Kwa kilima kama hichi wallahi, yani ikiwa Muadh huwezi kuniamini mimi, amini hivi viapo vitatu, wallahi inni la uhibbuk. Hizi taukidi tatu na kuhakikishia mimi nakupenda, nakupenda Muadh. Mtu akishakwambia namna hiyo, bila shaka atakalokuambia baada yake ni jambo muhimu sana. Akamwambia usika ya Muadh, na kuhusia ya Muadh, La tada'anna fi duburi kulli salatin, usiache baada ya kila swala useme Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukurika wa husni ibadatik. Usiate kuomba mambo kama haya. Wasia wa mpenzi ampa mpendaye. Wasia tena mpenzi ambaye kwamba huna shaka. Wajua mtu aweza kukwambia tu Bashiri, mimi nakupenda, mkosa kazi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya salam, ya salam. Inshallah na sisi angalau tuone siku muone usingizini akwambie mimi nakupenda, au hutamani akwambie hilo, mimi nakupenda, utakuwaje siku hiyo wewe? Wallahi ikiwa wampenda naye atakwambia mimi nakupenda. Mpende. Ukimpenda atakupenda. Kumpenda ni vipi? Kupenda suna zake, kupenda mambo yake, kutukia makatazo yake, tukia makatazo yake, tukia kwenda sehemu ambazo hazipendi yeye, atakupenda. Wallahi inni la uhibbuk. Maadamu mimi nakupenda nitakupa wasia wa jambo muhimu sana. Fala tada'anna, usiache kabisa kusema baada ya kila swala. Moja na wewe alama, ukiwa wewe utakuwa wataka kupende, usiache, usiache. Sikiza, usiache. Haya ndio mazuri, hatakiwi kuwatwa. Baada ya kila swala hakikisha usishike simu mwanzo, hakikisha umeyasema maneno haya: Allahumma, e Mola, a'inni, nisaidie mimi. Akusaidie kwa lipi? Upate kazi, upate mke, upate watoto, upate nyumba, upate ukubwa. Ala dhikrika, kitu cha kwanza nisaidie mimi niwe na kutaja wewe. Hakuna kitu kama dhikr, hakuna kitu kama dhikrullah, hakuna, usisikie wala dhikrullahi akbar. Utaji wa Mwenyezi Mungu ndio kitu kikubwa. Hakuna kitu kikubwa kama kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chochote kitakachokupewa sifa, lakini dhikrullahi ndiyo kubwa zaidi. Na ndio kaona hakuna kitu chatakiwa kwa Muislamu kukifanya kwa wingi na hakina idadi kama dhikrullah. Fadhkurullaha dhikran kathira, peke yake dhikran kathira. Mwenyezi Mungu ataka tutaje dhikri iliyokuwa nyingi. Ngapi? Nyingi. Na wewe mwenyewe fikiria, la mtu ana senti ziwili zitatu akwambia nitakupa senti nyingi, utasema pengine atanipa 200,000. Haya, ikiwa ni bilionia akakwambia nyingi, hasa huyu ni Allah, walillahi almathalul ala. Allah akwambia nitaje mimi mtajo uliokuwa mwingi, mpaka uwe ni mwingi kwa Mwenyezi Mungu, watakiwa mtaje kiasi gani? A'inni ala dhikrika, hakuna weza kumtaja ila kwa msaada wake, lakini ukimuomba atakusaidia umtaje. Ukimuomba atakusaidia, muombe, mwambie a'inni ala dhikrika, nisaidie nikutaje ya Rabbi. Maana bila msaada wake huwezi kumtaja. Wewe wafikiria utamtaja yeye bila yeye kutaka? Utaweza kumtaja kama yeye hataki? Yatakaulia ukiona wewe humtaji, jua kwamba yeye hataki umtaje. Lia, sema sijui nimekosea nini, kwa nini mimi simtaji Mwenyezi Mungu? Hakuna weza kumtaja yeye bila amri yake yeye. Kwa hiyo pale umtajapo ujue ni amri imekuja, nitaja. Na subhanallah, kwa ukubwa wake, kwa utukufu wake, kwa cheo chake, asema ana jalisu man dhakarani, mimi hukaa haswa anitajao mimi hukaa na yeye. La, ya salam. Wewe mtaje kiongozi yoyote, hata habari na wewe hana, hata habari na wewe. Lakini Allah kwa ukubwa wake na utukufu wake asema ana jalisu man dhakarani, mimi hukaa naye haswa. Huo ni raha wewe kwamba Allah amekaa na wewe, uko kwenye kikao pamoja na Allah jalla jalalu. Kweli kuna kikao kikubwa kama hicho? Kama kuna kikao cha stahiki kusifiwa, ndio hicho kikao cha dhikri. Wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu, wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni julasauhu, ni watu wenye kukaa na yeye. Tukwambia leo tunkaa na fulani bwana, meza moja, kaa na fulani na alani na faltani, hai, faida gani? Lakini angalia yule anayemtaja Mwenyezi Mungu amekaa na Allah, ana jalisu man dhakarani. Na katika Qur'ani akatwambia fadhkuruni adhkurukum. Ya salam.
Wangapi leo utaja viongozi na viongozi hawajajaliwa hata siku moja kuwataja majina yao. Wao kila akisimama, mheshimiwa fulani, mheshimiwa fulani, mheshimiwa fulani, yeye mbona hakutaji? Lakini wallahi humtaji Allah ila naye atakutaja. Fadhkuruni adhkurukum, nitajeni na mimi nitawataja. Ahdi haikutoshi ahadi hii? Au wewe hautosheki ukitajwa na Mwenyezi Mungu mpaka utajwe na fulani? Lao ukatajwa na zituo zote za habari, televisheni zote za ulimwengu zikakutaja, na lao ukatajwa na radio FM zote za ulimwenguni zikakutaja wewe, na lao magazeti yote yakakutaja wewe, na mitandao ya social media yote yakakutaja wewe. Ikiwa hukutajwa na Mwenyezi Mungu huna maana, huna maana. Na lao ukatajwa na yeye mara moja tu, wallahi wewe lao ungejua ile ladha ya kutajwa na yeye ungelala tena wewe mpaka siku ya Kiyama, kwa ile raha ya kuwa Allah amekutaja yeye. Manake hakutaji ila atakutaja kwa uzuri. Fadhkuruni adhkurkum, nitajeni na mimi nitawataja. Subhanallah. Kisha mtu huona uvivu kweli kumtaja yeye. Na dhikrullah ndiyo kitu peke yake ambacho kwamba ukikitaja shetani ukimbia. Idha massahum taifun minashaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Wakipambana na wasiwasi wa kishetani, tashwishi za kishetani, tadhakkaru, yani tadhakkaru ay dhakaru Allah, humtaja Mwenyezi Mungu. Fa idha hum mubsirun, ala haula, mambo gani haya? Nini amemkumbuka Mwenyezi Mungu? Shetani na Mwenyezi Mungu hawapambani. Hakuna mahala utamtaja Mwenyezi Mungu atabaki shetani. Ukimtaja Mwenyezi Mungu shetani hukimbia. Na ndio kaona wewe mahala pengi tumeambiwa tumtaje taje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusudi kumkimbiza shetani. Ukiingia kwenye swala, Allahu Akbar, shetani hukimbia. Baada ya Allahu Akbar atarudi. Na ndio Mtume swalla sallam akasema ukihisi tena shetani sema a'udhu billahi minash shaitani. Nini umetangu a'udhu billah? Ile Allah ukiitaja shetani fir, hukimbia, humchoma. Na ndio wanazuoni akatwambia yoyote anayemjia yeye mawazo mabaya, fikra mbaya, funga mato, taja neno la Mwenyezi Mungu Allah kwa kulivuta Allah Allah, hata kama tayari ulikuwa ulifanya, fikra zile mbaya zitakuondokea. Tuhriku khawatira su, huchoma yale mawazo mabaya. Lafdhul jalala Allah, litaje kwa kulivuta Allah Allah. Na katika makosa yaliyotokea yanayofanyika siku hizi ni neno kama hili kutajwa haraka haraka. Kama mtu kilima kibaya ndo ataka ukikitaja ukitaje kwa haraka au ukitaje kwa kuogopa, lakini kilima kama hichi ataka ukikitaja ukitaje kwa kukivuta na kwa kukitukuza. Allah ya nini Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu jalla jalalu, kila ukiivuta ni bora. Na ndio tamko kama hili wakati wa Ghazwatul Ahzab, watu kila mmoja, Ghazwatul Ahzab ni vita ambavyo kwamba ni vita vya Hunain. Masahaba walikuwa wengi mpaka wakawa wasema lan nughlaba an qilla, leo hatuwezi kushindwa kwamba sisi ni kidogo, hatushindwi. Angalia tulivyojiandaa. Wao wakaona maandalizi ya kutegemea silaha ndiyo maandalizi, kumbe hawakujua maandalizi ni kumtegemea Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa wazulzilu zilzalan shadida, wakatetemeshwa kisawa sawa, wakapata mitihani ya kisawa sawa, mpaka dhaqat alaihimul ardhu bima rahubat, ardhi ikawa ni dhiki juu la kuwa ni kundufu kwa mtikisiko waliopata, wakatatawanyika, kila mmoja akawa hawafahamiani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda chini ya mti akauangika upanga akalala, akajipumzisha. Kuna bwana mmoja alikiitwa Da'thur. Huyu Da'thur ilikuwa ni sayyidan fi qaumi, yani ni kiongozi kwao. Akanyata nyata, yani akaenda kwa taratibu mpaka mahala alipolala Mtume swalla sallam, akautukua ule upanga wa Mtume swalla sallam akaushopoa. Aliposhopoa Mtume akashtuka. Yule Da'thur akajua kwamba ukiwa na silaha wewe unaweza kufanya jambo lolote. Akamwambia, man yamna'uka minni ya Muhammad, anaambia Upanga hunu, wewe uko chini, nani aweza kukataza mimi sikuue? Kuisha wewe. Dathuri akaona kwamba khalas, mimi nikiwa na upanga na huyu uko chini, mkumaliza tu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Allah. Lakini sasa isawirisha hii Allah yasemwa na mtu amjuae Allah. Ndipo pale ukisikia kwamba ile takbir pale usemapo takbir iko Allahu akbar, kila mmoja katika wale maadui huwa mavi kitambarani, kwa sababu ile takbir yenyewe ikitoka mahala ndipo lazima hata majabali hutetema. Lakini we mwenyewe takbir itokao ye mwenyewe hamjui huyo Allahu akbar, haiwezi kuathiri. Mtume swalla sallam akamwambia Allah, fartaadat faraisahu, ule Dathur katetema upanga ukamwanguka kwa kutajiwa Allah, naye si Muislamu, lakini ile Allah yenyewe ilitoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hakuna min ladun Adam mpaka ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha ajuao maana ya Allah kama yeye Mtume Muhammad, hatozaliwa wala hakuzaliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauchukua ule upanga akamwambia, waman yamnauka minni ya Dathur, wewe uliushika upanga ukaniambia mimi ni nani atakukataza? Mimi nikakutajia ambaye atanikataza, hana wewe mtaje wako, taja huyo ambaye kwamba aweza kukatazia. Akamwambia kun khaira akhidhin, nipatiliza kwa uzuri, usinifanye kama mimi vile nilivyokuwa nataka nikufanye. Ajua hakuna isokuwa Allah na yeye hana Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsamehe. Kumsamehe, aliporudi kwao akamwambia, mimi nimekuja min khairi indi nnas, nimetoka kwa mtu ambaye kwamba ni bora, silimuni mtasalimika. Wakasilimu ya kabila lake zima kwa neno la Allah. Allah, Allah ndio walioifungulia Salahuddin, ndio waliokwenda kuiftahi Baitul Maqdis kwa neno la Allah. Kwa hiyo dhikr kitu muhimu, muombe Mwenyezi Mungu, Allahumma a'inni ala dhikrika, nisaidie mimi nikutaje wewe, nifanye mimi ni mja napenda kukutaja wewe, washukurika, sikutaji tu, nikikutaja nikushukuru. Na haya yamekusanya katika hii aya, fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun, nishukuruni wala msinikanushe, shukuruni. Neema ngapi sisi Mwenyezi Mungu atuneemesha? Ushakaa wewe ukakaa ukajifikiria wewe hali ulio, ukamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali kama hiyo. Kisa ukitoa mara nyingi, mimi mzee alikuwa katika umri wa thamaninati, miaka 80, alishikwa na kufeli pumzi, kawa hawezi kubreathe, kutanafas, kutoa pumzi, akapelekwa hospitali. Pelekwa hospitali akatiwa maoksijini kwa muda wa nusu saa namna hii, pumzi zikarudi, lakini imetiwa ICU, ilikuwa tayari khalas. Pumzi ziliporudi, daktari akaja akamwambia, sasa uko sawa, alhamdulillah, uko sawa, hivi hivi hivi. Akaitewa bili milioni 1, nusu saa milioni 1. Ule mzee kahulia ulia kweli kweli. Daktari akamwambia, walia kuiona bili namna hii, usilie bwana, afia ni muhimu kushinda pesa. Mzee ulia tu. Mzee, shukuru wewe, ulikuwa hali yako mahtuti, ulikuwa lao hatungekupatiliza sisi, ingekuwa khalas, maneno mengine si haba. Madaktari wamefanya kazi yao kweli kweli kukuokoa maisha yako. Mzee akamwambia, mimi silii kwamba natoa pesa hizo, pesa mimi nitawalipa kesh, hata siwalipi cheki, lakini nalia kwamba mimi nimeishi miaka 80 na sijawahi kumshukuru Mwenyezi Mungu kunipa pumzi bure bure, sikulipa hata ndururu kwa hizi pumzi za miaka 80. Leo nusu saa tu nyinyi mwataka milioni 1. Ingekuwa Mwenyezi Mungu yatulipisha kila pumzi tuitoao kweli, wangapi wangeweza kuishi? Wangapi tungeweza kuishi? Nusu saa milioni 1. Ameishi miaka 80 hakuwahi hata siku moja yeye Mwenyezi Mungu kumlipisha, na bado twafanya kibri. Pumzi pia hizi, mara Mungu bab, pipe yafungwa huko.
Na bado wewe unitambui mimi, hunijui mimi, nitakuonesha we nani? Una uhakika? Mungu atafunga tu pipe ya pumzi mara moja, ule uko ICU. ICU ile we hunufaiki nayo, na walioko nde huku hupiga hesabu kwamba senti henda tenge. Wewe si kuanza kula huwetewa, uketizie fahamu huna, utizie mapaipu kila mahala, fahamu huna na bili henda. Hawa walioko huku hukuombea Mungu moya mawili, afadhali ende angalau bili stop, manake he bili henda kweli kweli, si, angalau sikuwa uko 5 star wastarehe na zakula hizi na hizi na hizi, la uko kwenye nusu ya janaeza. Nasallallahu salama salama wal afya. Na wewe ni ule ulikuwa una kibri kabla ya dakika moja huyaitwa ICU, ulikimchallenge mtu na ukimpa tahdid mwenzako, utanitambua mimi, wewe unijui wewe, mimi nitakupoteza, mimi nitakuangamiza, mimi nitakumaliza. Usichezee chezee familini, usichezee wape au famili waambie kuinue. Taka tumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, mwambie alhamdulillah. Mmoja alikuwa akisema, nilikilia siku zote mimi, kwa nini mimi natembea miguu mitupu? Jua lote lanichoma mimi. Kwa nini ya Rabbi? Hali hii mimi peke yangu, watu wote wana viatu. Kishtuka Mungu amempitishia mtu hana miguu. Mwenyezi Mungu amwambia, wewe alia huna viatu, mwenzako hana miguu na hali. Hana miguu. Wewe angalau huna viatu, yeye hana miguu na hali. Ha. Huna hali wewe ambayo kwamba utashtakia, ila kuna mwenzako mbaya zaidi. Leo alhamdulillah, sisi tukitoka darasani kila mmoja akimbilia nyumbani. Kuna watu saizi washashika maskani ya kulala mabarabarani. Ushapita wewe ukiangalia hawa ndio wachafua mji. Tukue kwako kama uchafua mji. Wewe badala ya Mungu amekuweka kwako kushukuru na hawa ukaangalia ni njia gani ya kuwasaidia, bado wewe wasingamiza. Hawa ndio waharibiao mji, hawa ndio waletao, hawa ndio tena pengine na dhana mbaya juu, hawa ndio mijizi. La haula wala quwata illa billah. Kwani hamkutaka kwake ule kulala barabarani? Wewe ushamshukuru kwa neema hiyo, alhamdulillah, mimi Mungu kunijalia nikaweza kupata pa kujistiri. Hujawahi kumshukuru. Bwana mmoja alipatikana accident akakatwa mkono. Katwa mkono wa kulia. Akawa yuishi na mkono mmoja, akaona maisha dharubu. Sema, naona haya kupita na watu, nilikuwa nikipita mwenyewe tena saa navaa saa, sasa mmekuwa mkono ni ono ono, napata tabu wallahi. Mwenyewe nikiendesha magari nikitoa na sambusa kwenye V8 ile, utoa na sambusa yao akateremsha na kioo watu wamuone, angalia chuma anavyopita. Sasa amekuwa mkono ni mmoja, kaona mimi bwana afadhali nikajifanyie kujiua, nitakwenda kwenye twaje jumba pale Bimatawa mpande nijitose. Kapanda jumba mpaka yu, akiangalia chini ataka kujitosa, akamwona mtu hana mikono miwili na huteka. Mimi sina mkono mmoja, maisha nayaona dhiki. Hule hana mikono miwili na huteka bukhair wa 50 fi qararin makin. Lipi lifanyalo yeye ateke na mimi limenifanya mimi nikose raha? Akasema ngoja mwanzo nikamuulize. Akashuka akaenda mpaka kwa ule bwana. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Umeliona lile jumba? Eh, mmeliona. Lina nini? Mimi umeniona nilivyo? Eh, una nini? Una mkono mmoja. Na wewe? Mimi sina mikono miwili. Mara ameteka ule. Bwana, hebu nisikilize. Haya, mimi nilikuwa nimepanda kule nitaka kujiua, kisha rudi basi ukajiue. Bwana, mimi sifanyi dhihaka. Sasa unataka mimi nikupeleke ukajiue? Wataka nenda mwenyewe. Hebu nisikilize. Mimi sina raha katika maisha, lakini nimepanda kule nikakuona wewe wateka, sijui una nini, una raha gani katika maisha? Akamwambia sina raha, kuna kombo mwiko kwenye maungo hunitekerenya na sina njia ya kumtoa. Yaani yule kombo mwiko humtambaa, sasa humtekerenya miskini, hana hata uwezo wa kumtoa. Akasema subhanallah, angalia mwenzangu huyu hana mikono miwili, leo yatekerenywa na kombo mwiko, hajui afanye vipi mpaka amtoe. Mimi angalau akiniingia kwanza, Mwenyezi Mungu wale wenye kiungo kimoja kimoja huwapa miujiza, kile kiungo hufika mahala ambapo mwenye viungo viwili havifiki.
Ana alhamdulillah, kumbe mimi si haba, akiniingia nitashika nguo namna hii mpaka nimtoe huyu, hata mikono hana. Subhanallah. Na hasa matatizo haya kitupata sisi Waislamu. Angalia wewe nchi za kizungu, utakuta klipu kila siku, kijana amezaliwa hana mikono, mama amezaa hana mikono, na waishi vizuri. Lakini hebu Mswahili azae mtoto hana mikono, hata mpiga kwenye flashi tu, tia kwenye flashi rrr. Kijana wa siyui nilikuwa mimba ya upepo. Jamani, nitaka imani. Wallahi wengine hutushinda sisi katika kukubali matokeo, kushinda sisi Waislamu. Waislamu ndio hubabaika sana na matukio. Nini? Imani dhaifu. Tumezaliwa tu Waislamu lakini imani hatuna. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale mabadui walipokuja, qalatil a'rabu amanna, sisi pia tunayo imani. Akawaambia qul lam tu'minu, bado, walakin qulu aslamna walamma yadkhulil iman fi qulubikum, bado imani haijaingia. Waweza kupatikana na matatizo wewe ukafurahi kuwa mimi alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenipa matatizo. Sio yote apewa na matatizo akafurahi kwamba haya matatizo hayangenipata kama Mungu alikuwa hataki. Kwani wewe wafikiria kuna tatizo lolote laweza kufikia bila amri yake yeye Allah? Limepenya penya kwa bahati mbaya, au kwa kuwa mtu alikwambia mpaka nikuoneshe na akakuonesha ukaona kwamba inkuaje huyu? La, yeye ni mujarrad ya kupitisha kalamu ya Mungu. Lakini kama alikuwa Mungu hataki, hata angefanya nini? Hawezi, hawezi. Lakini Mungu amejalia kalamu yake ipite kwa huyu kukufanyia wewe, ipite kwa ule kumfanyia yule, lakini wote ni maamur. Bwana mmoja wali min auliya illah aliambiwa, humsikii mtu fulani hukutukana inua mikono mwapize. Asema ingekuwa amri ni yake yeye ningemwapiza, lakini amri imekuja kutoka kwa Mungu, kwa nini mimi kuingilia amri ya Mungu? Subhanallah, angalia, ana uwezo, ana ismullahi al-azam. Yani ismullahi al-azam ni maana lao akasema ya Rab mdondomeze kwenye ardhi, wallahi atadondomezwa. Lakini la, asema kama ilikuwa amri iko mikononi mwake ningemwapiza, lakini amri imetoka kwa nani? Kwa nini mimi nipinge amri ya Allah? Mungu ajua mimi nina ismullahi al-azam, lakini la, lao ingekuwa mimi ni aniudhio ni mtu nimwapize, Mungu angenipokonya hiyo. Na hii pia kisa kilitokea, mwanafunzi alimwambia shekhe lake, shekhe, nasikia wewe Mungu amekupa cheo uombalo huwa uombalo. Akamwambia naam, alhamdulillah. Akamwambia na mimi nataka. Akamwambia inshallah, shikilia nyiradi sana, shikilia adhkar, penda ibada, tukia maasia. Akawa yule kijana itahidi itahidi, kila siku mwambia shekhe, tayari mimi. Amwambia bado. Amwambia tayari mimi. Amwambia bado. Akamwambia kama tayari nitakupa mtihani, ukifaulu nitakupa. Nitaka ismullahi al-azam, ukifaulu nitakufundisha. Akamwambia kesho saa fulani nenda mahala fulani, simama, angalia lile tukio, kisha utakuja kunielezea ulilitukulia namna gani wewe. Akenda ule bwana, akenda pale akakuta mtu mzima yuaja na amebeba kuni, mtu mzima pambana na polisi, wakamsimamisha. We mzee, wamuuliza masala. Ule mzee amwambia ngojea basi niteremshe huu mzigo. Amwambia usiteremshe, bakisha hapo hapo. Ah, jamanini, ni dhilali gani ni munifanyiao? Ukiteremsha wewe tutakutangwa makofi. Wakaanza kumpiga tero, wakamsachi, wakamuuliza masala marefu. Ule mzee tabani, ule kijana atamani ya wale, yani kila akitaka kufanya hukumbuka wasia wa shekhe lake, mwambia we angalia tusifanye lolote. Bas akaondoka, yani matozi yamtoka. Na yule shekhe alipomaliza, yule mtu mzima yani alipomaliza, wale wakamwambia haya, uende zako. Aliwazungukia tu akamwambia Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awasamehe. Mambo matatu tu: Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awasamehe. Ah, yule kijana akashangaa sana, akaondoka. Alipoondoka, alipokuja kule kwa shekhe lake usiku, mwambia vipi? Akamwambia kadhaa kadhaa kadhaa. He, na wewe ulikuwa hali gani? Akamwambia wallahi nilikuwa natamani ni wale, lakini basi tu nimekumbuka wewe wasia wako. Akamwambia yule basi ndio shekhe wangu alionifundisha mimi Ismullahi al-Azam. Huyo ulimuona akiteswa ndio alionifundisha mimi, anayo yeye, lakini Mungu hukupa subra mwanzo, ukaweza ukastahimilia balaa. Sio kuudhio tu ulewe nda kuwekelea kibla, ngoja utakuonesha na mimi nitakupigia albadiri. Basi wewe hufai kufanywa yambo wewe. Ingekuwa Mtume swalla sallam Taifu ameshawaangamiza wale, lakini alisema Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Hii ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutasubiri lini sisi katika balaa? Tutasubiri lini katika mitihani? Hatutaki mitihani. Ukipata mitihani tayari wewe takumwekeza mtu kwa Mungu, takumwapiza mtu. La, samehe na wewe usamehewe. Subiri, Mwenyezi Mungu akulipe. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kwa hiyo shukuru, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika. Jambo la pili nisaidie na mimi nikushukuru. Hakuna neema kama neema ya kushukuru. Na waman lam yashkuri nnasa la yashkuru Allah, asoshukuru watu hamshukuru Mwenyezi Mungu. Shukuru mtu mwandani wako amekufanyia jambo, mshukuru. Kuna watu hawajui kushukuru watu, ngojea tu akukosee. Salala Muhammad. Wale ni watu mmeishi nao miaka kadhaa, miaka kadhaa umeishi nao, leo wamekufanyia baya, walalamika. Hiyo miaka hiyo uliwahi kuwashukuru? Bwana asanteni, huu mwaka wa pili, asanteni, huu mwaka wa tatu niko na nyinyi, asanteni, huu mwaka wa nne. Uliwahi? Na watu hawajui kushukuru. Hayui kumshukuru mkewe. Asante mke wangu, alhamdulillah, nafurahi. Tumekaa sasa mwaka sihaba, tumekaa sasa mwaka na mwezi mmoja sihaba, nakushukuru mke wangu. Lakini ngoja siku ya siku. Mimi niliambiwa tu na sister yangu alikuwa sitaki kamwe kuoa, na mimi nilipoyaona mato yako nilijua wewe si mke. La haula wala quwwata illa billah. Na mke naye aanze kulalamika, nilijua wewe huyu si mume kitambo, nilijua basi tu. Wallahi ni hayo, ni hiyo kalamu tu imeandikwa, lakini salala kama waume kama hawa afadhali mtu asiolewe. La haula wala. Kwandia niolewe mimi miaka 15, wewe miaka 15 kama kwandia uolewe ni dhiki na balaa, ungekuwa umekufa wewe. Weza kustahimilia balaa miaka 15 kweli? Kiumbe gani wewe? Bal kuna waja wema wakipata balaa katika ndoa wao ndio hufurahia. Nakumbuka kisa, bwana mmoja alimuoa mwanamke, ameketi miezi 6. Baada ya miezi 6 ule mke akamwambia mume wake, nitaka talaka yangu. Kwa lipi? Basi tu nitaka uniate, twende unipeleke kwetu na uniate. Mume, nimekuudhi? Hujaniudhi. Nimekudhulumu? Hujanidhulumu. Nimekufanyia nini? Hujanifanyia lolote, lakini basi tu nitaka talaka. Sikiza uzuri chikisu, sikiza uzuri. Mke ameolewa katika nyumba njema, nyumba ya wanazuoni. Mume akamwambia basi sawa, twende kakuregesha. Wametoka, akifika ndiani mume ameteguka. Akiteguka mguu umetoka. Mguu ulipotoka, mke akamwambia basi turudi nyumbani. Hutaki tena? Akamwambia atwende mwanzo nikakutibu. Wakia nyumbani, ule mume akamwambia mke wangu, asante sana kwa kunitibu na nakuahidi nikipoa kawa naweza kwenda nitakurudisha kwenu. Ule mke akamwambia la, sitaki tena talaka. Kwa nini? Akamwambia mimi nimeketi na wewe miezi 6, huyawahi hata kushikwa na kitwa. Mmekucha kwamba wewe Mwenyezi Mungu hakupendi. Yaani wewe ni mja mwema, uketi wewe miezi 6 Mungu hakupi hata mtihani hata kidogo, nikaogopa mimi naishi na mtu mbaya. Lakini ulipopata mtihani nimejua kwa Mungu hakupenda. Angalia, angalia wanawake wazuri hao. Angalia mwanamke mzuri. Yo mwanamke wetu sisi hawa kwambia, mimi na mume wangu mashallah, hakuna mitihani yoyote. Lakini ukiolewa na mume, kesho ameanguka akavunjika guu, kesho kutwa akavunjika mkono, huyu mume mkorofi. Ho mume ndo apendwaye na Mungu. Angalia mwendani wako aliomba talaka kuona amekaa na mume miezi 6, mume hayapata mtihani wowote, hata jino kumuuma hali ya muuma, hata kitwa hayui kununua hata panadoli. Huyu hapendwi na Mwenyezi Mungu. Mitume Mungu huwapa balaa, huyu hata salala, hata yellow fever himshiki. Huyu si mume wa kukaa naye, Mungu hampendi huyu, ni hata. Lakini alipopata mtihani akaiwa apendwa na Mungu, sasa sitaki tena talaka. Unaona? Wewe upate mume mwezi wa kwanza tu figo, mwezi wa pili Kiuno, mwezi wa tatu garabu, mwezi wa nne pendex. Bwana, nirudisha kwetu mimi kwa kutibu huku. Mimi si nasi. Balaa tupu hii nyumba ya mitihani. Hiyo ndo nyumba ipendao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukuru. Na Mwenyezi Mungu atuambia la in shakartum la azidannakum. Ya sasa ukishukuru balaa Mungu si atakuzidishia, atakuzidishia thawabu. Atakuzidishia thawabu. Ukishukuru Mungu kuzidishia thawabu kwa kuwa wewe ulishukuru. A'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Na wa husni ibadatika, na uzuri wa kukuabudu wewe, yani ni kuabudu ibada iliyokuwa nzuri. Wamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akuafikie ukifanya ibada, ufanye ibada ambayo kwamba iliyokuwa ni nzuri. Ona? Wengi ibada usifanya poka poka. Na yeo katika mitihani tulionayo ni kuwa hatutaki kujua namna ya kufanya ibada. Lao wewe ukafanya semina, kila mume aje na mke wake, au kila baba aje na watoto, au kila mama aje na watoto, kisha uulize ni mzazi gani, ni mume gani ambaye kwamba ana uhakika mke wake ajua kuswali kisawasawa. Tufanya uchunguzi sasa hapo. Wallahi tustiriane. Tustiriane. Lakini ni wachache tunaulizana kuhusu mke wangu wajua kusoma Qur'ani? Mke wangu wajua kuswali sawa sawa? Sasa mimi kwani mimi kafiri? Kwani mimi nimesilimu? Mimi nimezaliwa kwenye Uislamu? Sikuzaliwa katika Uislamu. Kuna watu miaka 60 na kuswali bado huziponda. Mtu ana aibu kumuuliza mke wake, mke wangu wajua kuswali kisawasawa? Wajua kuswali namna itakiwavyo kisharia? Wajua kuoga janaba? Sasa nifanya mimi siku zote yao walikuwa konkendra kipaka paka mai tu. Le janaba kulioga waliua. Huona aibu. Na wewe mke pia pengine muulize mumeo, au musiulizane namna hiyo, mwambie mume wangu mimi siyui kuswali, sikufiti. Nitaka uniangalie ndivyo, au nitaka wewe uswali nikuangalie ndivyo nswalivyo mimi. Tumia akili. Na wewe mume usiwe mkali. Maanake ukitaka kumjua kwamba yeye haswali, mke wangu haina neno, mimi najua wewe wajua kwamba yeye hayui. Hasa atakurekebisha vipi? Kama mimi mathalan, mke wangu ananiambia mimi sijui kuandika neno fulani kizungu, hebu ni correct, nitamcorrect yeye mimi mwenyewe sisi. Mimi kizungu ukanisikia hutamka, naliwa tu kulitamka lakini kuliandika sijui. Mimi ukaniambia andika one, ile one spelling zake kizungu sijui. Mimi najua kunena kizungu baadhi ya maneno, lakini kuandika ndo sisi kabisa, au kulisoma. Ile neno la kizungu kulisoma, hiyo kizungu spelling zake ni tofauti na yatamkwavyo ni tofauti. Sasa anambia mimi hebu ni correct haya maandishi, sijui. Lakini akiniambia swala najua. Sasa na wewe ikiwa na nyinyi nyote wawili hamuyui, afadhali mwambiane wazi. Bwana, mke wangu mimi pia kama wewe nchama kimoya. Mimi pia sijui, tutafute wayuao watufundishe wayuao. Kweli umetukua idea nzuri. Kadhalika watoto wenu, jua watoto waswali namna gani. Tuulizane katika ibada, wa husni ibadatika, ibada kuifanya sawa sawa. Kuna watu watakwenda siku ya Kiyama kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kam min musallin laysa min salatihi illa alqiyam. Wangapi wanaoswali hawapati ila kusimama tu, tabu ya kusimama, kwa sababu hawajui kuitimiza rukuu, hawajui kusoma Fatiha, hawajui namna ya kusujudu, hawajui namna ya kujistiri. Yani huipiga kwa lugha ya Kiswahili huipiga na makanda. Wengine hawajui namna ya kutawadha. Wa husni ibadatik, uzuri wa ibada. Ibada tuifanye kwa uzuri. Majua kusoma Qur'ani, Suratul Fatiha aijua sawa sawa. Wengine hata hiyo Suratul Fatiha hawaijui. Na zamani alhamdulillah watu walikizijua hizi kupitia kukiwa na shughuli watu husoma Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Watu walikistirika zamani. Zamani watu wengi walikiwa dua, wakiwa kusoma hizi sura ndogo ndogo kwa ajili zikisoma kwa sauti moja. Siku hizi kila kitu kimekuwa hakifai. Siku hizi fao ni kuimba tu. Tano tena kwa sauti moja si haramu.
Hausikii watu kupinga tano tena kwa sauti moja, watu watatoka barabarani wote, tano tena tosha, tano sijui tano tosha. Si haramu wala si bida, lakini tu tukisoma Qur'ani kwa pamoja, Yasin wal Qur'an. Yo siku hizi vijana wengi hawajui Yasini. Wa zamani walikiua ngawa wakisikia makaburini ikisomwa, wakisikia kiitwa janaiza msikitini ikisomwa, ngalau hata wale wasosoma. Kuna mtu ukimfungulia ile suratu Yasini kwamba hii sura gani? Ah, mwanangu sijui. Waipata Yasini? Anaipata. Atashuka nayo mwanzo mpaka mwisho, lakini haijui iko wapi wala huwa imeandikwa vipi. Nini alikisikia kuanzia udogoni, lakini leo hawaisikii. Sasa watu wengi utakuta zamani kwa kule kusikia ndo wakajua, lakini leo hawasikii. Matatizo haya, maradhi mabaya yameingia. Nasalullah salamata wal afya ya radallah. Mwenyezi Mungu atuokoe na mitihani kama hii. Imekuwa kila kitu, hata kumtaja Mwenyezi Mungu sitoe sauti chup. Jamaa, hutukanana sisi, humtaja Mwenyezi Mungu haifai. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mwenyezi Mungu atuokoe na balaa hili. Mwenyezi Mungu atuokoe na majanga kama haya. Watu hawataki tena dhikri, watu hawataki tena nyiradi, watu hawataki tena swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka dahamatna shayatin, majini walipotuingilia sasa kila mmoja. Siku hizi watu wamehifadhi dua za majini. Nini? Majini yamejaa ndani ya majumba, waate wawaingilie. Nyumba zilikuwa magharibi na isha, hii usoma Ratibul Haddadi, hii usoma Ratibul Atasi, hii usoma Yasini, hii usoma Tabaraka, hii usoma Idha Waqatil Waqia. Ukipita majumba, sisi twakumbuka na ni wadogo. Ukitumwa wewe nyumba fulani ukenda utasikia wenyewe usoma nyiradi, lakini yo hii uangalia ZTV, hii angalia TVZ, hii angalia sijui kipindi mume liketizia angalia kipindi cha Kihindi, mke uangalia kipindi cha Nigeria. Basi waate majini tumewatia sisi wenyewe nyumbani, da majini wa Kihindi, majini wa Kinigeria. Basi ukimuona mwanamke akipanda unaona Kihindi, kipanda unaona Kinigeria, kipanda unaona lugha usioitambua. Balua wametuletea ndani ya majumba yetu. Mwenyezi Mungu atusalimu, ya musallim salimna. Lakini haya yote ni kuepuka na ile manhaji iliyokuwa sawa sawa. Kwa hiyo a'inni ala dhikrika, kitu cha kwanza akusaidie uweze kumtaja yeye, washukurika, umshukuru. Shukuru neema ngapi wewe amekupa. Wallahi lau ukakalia ukasujudu yule akala moto kwa shukra ya hii Uislamu tu wewe, kwa kuwa umekuwa Muislamu. Kwa nini wewe uwe Muislamu? Una akili sana? La. Tajiri sana? La. Hodari sana? La. Kuna ambao mahodari kushinda wewe, lakini Mungu hakuwapa neema ya Uislamu. Wewe ushashukuru hiyo? Ushashukuru? Alhamdulillah ala ni'mati lislam wa kafa biha min ni'ma. Tosha hii kuwa ni neema kubwa. Wa husni ibadatik. Kadhalika katika dua ambazo kwamba zatakikana mtu kila baada ya swala, swala yoyote ya faradhi, kama hadithi iliyokuja katika Sunanun Nasai, hadithi sahihi, tusome Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ni ile Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, yoyote mwenye kusoma Ayatul Kursi baada ya swala ya faradhi yoyote, lam yamna'uhu dukhul aljanna illa almaut. Yani wewe wangoje wa ufe tu ingie peponi, pepo wa tayari ya kusubiri wewe. Mbona hungi? Hakuna ingia peponi hai, peponi kuingia mpaka kufa. Yani pepo kusubiri wewe, ukifa tayari twende direct. Angalia certificate ya rahisi nini? Ukimaliza kuswali, ukishakuzileta zile dua dua dua, usisahau na mwisho ulete Ayatul Kursi kila baada ya swala. Bal Ayatul Kursi yatakiwa ukiingia nyumbani usome Ayatul Kursi, ukitoka nyumbani usome Ayatul Kursi, ukilala usome Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ni hijab na shetani, na hii ilikuwa katika hadithi iliyopokewa siku moja Abi Huraira Mungu alijalia siku hiyo akaona na Ibilisi ana kwa ana. Fikiria wewe siku hiyo onane na Ibilisi. Mekuya Abi Huraira msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kuswali, Ibilisi akawa Riri hili hili, akamshika akamfunga funga na kipia cha msikiti, akamwambia ngoja nitamuita Mtume. Akamwambia basi sirudi tena, sifanyi tena, mmetubia. Abu Huraira akamwata. Siku ya pili akaya tena, akamshika akamfunga, akalia, basi nisamehe, sijui nini, sitorudia tena. Abu Huraira akamfungua akamwata. Siku ya tatu alipokuya akimshika akamwambia yosi kuate, akamwambia nakuomba nitakufundisha jambo moja, ukifanya hilo jambo shetani hakukurubii kabisa, lakini tafadhali usimfundishe mtu, nitakupa mwewe tu, ni ofa yako wewe, hiyo ofa usigawanye. Akamwambia soma Ayatul Kursi, ukitaka kufanya jambo lolote soma Ayatul Kursi, shetani hakuhudhuria. Abi Huraira akaona hizi stori za ngano hizi, ngoja nenda kamwelezea Mtume swalla sallam. Akaenda akimwelezea Mtume, Mtume swalla sallam akamwambia sadaka wa huwa kadhub, alokwambia ni kweli, lakini yeye ni mrongo. Haya maneno ni kweli, ukisoma Ayatul Kursi shetani hakukurubii, lakini yeye ni mrongo sana huyo. Akamwambia Rasulullah, ngeiwa singemwata. Akamwambia alikuwa amepanga tu, Mwenyezi Mungu amepanga aje akufundisha hiyo sura. Alitoe mwenyewe Ibilisi akanena, sina jambo niloyuta kama kumfundisha Abi Huraira Ayatul Kursi. Manake Abi Huraira naye amwata isambaze sasa. Jamaa, ukitaka nyumbani kwako asiingie shetani, soma Ayatul Kursi. Ndio atakiwa ukiingia, kama amekufuata haingii na wewe. Sasa wanawake wametoka hawana Ayatul Kursi, hawana dua ya kutoka, wenda harusini tupu tupu, wazi wazi. Tena imethubutu kwamba wale wanawake wanaotoka wazi mili, sehemu za mili wazi, sehemu yoyote ila akiwa uko mbele ya mumewe tu, mwanamke sehemu yoyote akikaa uchi, shetani humtezea. Na waangalie wale wanawake wendao harusini wavao nusu uchi, wakirudi nyumbani taabani. Wala sikuteza harusini lakini nachoka. Umechokesha, shetani amekutezea kweli kweli, amekupiga romance ya nguvu. We mwate mke wako atoke tuputupu tuende harusini, akirudi shetani yeye ashatangulia, ashaanza, wewe sasa malizia, pata muada muada. Na sasa ashuke sasa na ateze, basi atakula ngoma yeye na shetani. Imethubutu, hii ni hakika, hutezewa na mashetani. Wanawake akija hata wazi, ila akikaa na mumewe shetani ukimbia, lakini akiwa yeye peke yake akija hata uchi shetani hupatiliza, itakiwi. Sasa akisoma Ayatul Kursi shetani atakimbia. Ukitaka kulala soma Ayatul Kursi. Mahala hata Mtume swalla sallam atuambia mtu yoyote akiwa mahala popote akiwa yuaogopa, saa ingine unaweza kuketi mahala ukaona kama jinamizi na yaani ukasikia kama mbona mwili uenda kisumbisumbi, soma Ayatul Kursi uandike dori namna hii ile sehemu uliyoko, basi hakuna upepo mbaya wala sijui nini mbaya wala nini mbaya itapita lile dori ulioandika Ayatul Kursi. Uko mahala kokote, mko kwenye gari, isomeni Ayatul Kursi mkete, hakuna kitu kibaya kitawaingilia. Ndiani wewe, kuna zingine wenda mara kasi nani tena, hakuna cha nani, mpigie Ayatul Kursi mwambie ndo. Hawezi kuja kabisa, hawezi, hakurubii shetani wala upepo mbaya wala upepo gani mahala kuna Ayatul Kursi. Bora wewe tu na wewe uweze kuisoma, maana wengine wakisha kusikia namna hiyo hata zile alizozihifadhi hata jina lake ulisahau. Si babaike, soma Ayatul Kursi tu, dawa yake ni Ayatul Kursi. Umebeba mtoto wewe, watu wengine wana itikadi yeye mtoto na usiku unu, au mtu ametoka usiku hata kuingia nyumbani mwambie usiingie, kuna mtoto mdogo, soma Ayatul Kursi. Ukishakuingia, ukisoma Ayatul Kursi ukiingia hakuna kibaya kitakachokufuata. Na kwenye baada ya swala ukiisoma Ayatul Kursi huwa wewe pepo ya kusubiri wewe. Kadhalika yatakiwa baada ya swala kusoma Qul huwallahu ahad na muawadhataini, ila swala ya asubuhi na swala ya magharibi husomi, lakini swala zote yatakiwa usome Qul huwallahu na muawadhataini mara tatu tatu.
Mara tatu tatu. Ukisoma hizi khalas tukufika, itakutosheleza siku yote ile. Usome mara tatu Qul huwallahu mara tatu, Qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, Qul a'udhu birabbin nas mara tatu. Hadithi hii imepokewa na Abu Daud na Tirmidhi, waqala hasanun sahih. Ni hadithi ambayo kwamba imepokewa mapokezi yaliokuwa ni hasan na mapokezi ambayo kwamba ni sahih. Katika baada ya swala alfajiri kuna dua ambayo kwamba ni nzuri pia uiongezee, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Hadithi iko kwenye Musnad ya Imam Ahmad. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Uisome hadithi kama hini. Kadhalika wengine watuambia kwamba ile ile dua alikuwa tukiisoma ndani ya swala, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wama akhartu wama asrartu wama a'lantu wama anta a'lamu bihi minni anta almuqaddimu wa anta almuakhiru la ilaha illa anta. Yatakiwa pia uisome baada ya swala. Wengine wanena la, yatosha kusoma ndani ya swala hii, na hii hadithi ni hadithi sahihi, iko katika Sahihi Muslim. Wengine wamenena la, itasoma ndani ya swala. Kwa hiyo ukiisoma ndani ya swala, soma hizi ambazo ni nyingine nje ya swala. Ikiwa hukuisoma ndani ya swala, utaisoma nje ya swala. Na si uzuri baada ya swala mtu kugeuka, ila ikiwa na, au kuondoka, ila ikiwa una shughuli. Baada ya kimaliza kuleta hizi adhkari, ndo ni uzuri ende akaswali pingine akitaka kuswali sunna. Uzuri ukiswali faradhi hapa, sunna atakaswali pingine. Kwa nini? Sababu uwe na sehemu nyingi ambazo zitakushuhudia siku ya Kiyama, uswali sehemu tofauti tofauti. Hata katika swala hizi za kawaida, yataka magharibi umeswali hapa, isha swali hapa, asubuhi swali pale, adhuhuri pale, alasiri pale. Yani si uzuri alistitan, kuwa na mahala pamoja tu pa kuswali wewe. Kuwa kuna mahala pamoja tu pa kuswali, yatakiwa uwe na mahala tofauti tofauti. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake pia alikuwa na sehemu tofauti tofauti, mara uswali hapa, mara uswali hapa, mara uswali hapa, mara uswali hapa, ili kukithiri zile sehemu ambazo kwamba zenye wewe utaziswali zipate kukushuhudia siku ya Kiyama. Kadhalika ni sunna kuleta dua ile alikuwa akiita Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathiran kabiran faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. E Mola, nisamehe mimi dhulma iliyokuwa nyingi, dhulma iliyokuwa kubwa, yani ulioidhulumu mwenyewe nafsi yako. Masala ukiwa umemdhulumu mwendani wako, la, hii haingii katika msamaha. Ukimdhulumu mwendani wako, dhulma kama hiyo haingii kwenye msamaha. Lazima umtake msamaha ule mwendani wako ambaye kwamba wewe umemdhulumu. Lakini ikiwa umejidhulumu wewe mwenyewe, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Kadhalika hadithi iliyokuwa katika Bukhari na Muslim, yatakiwa ukimaliza kuswali useme la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir Allahumma la mani'a lima a'taita. Na hii dua yatufundisha tauhidi, la mani'a lima a'taita, umpae hakuna weza kumkataza. Kuwa na yaqini, apewa na Mungu hakuna weza kumkataza. Yua yoyote ya kukataza kitu kwamba Mungu ametaka usikipate, si yeye, sikupi, si babaiki. Ikiwa kwamba Mungu ameandika ukipate, no way, atakupa. La mania, hakuna weza kumkatazia kitu, lima a'taita, kwa kile wewe umeshakukiandikia kipate. Kilioandikiwa kupata lazima kitapata. Wala muti lima manata, hakuna weza kumpa uliomkataza. Ulioandika wewe asipate, hakuna weza kumpa. Lao wakakusanyika watu wote wakusaidie, ikiwa Mungu hataki, hakuna weza kukusaidia. Na lao Mungu akaandika watu wakusaidie, hata nani akikataa, hakuna wezao, hakuna wezao. Wala yanfa'u dhal jad minkal jad, si bidii wala si ukoo, si bidii wala si ukoo. Sio bidii yake ndio ilonufaisha kupata kile alokipata, Wala si familia kwa ajili ya familia fulani. Kwa Mwenyezi Mungu familia ifaao ni amali. Mwenyezi Mungu anatuambiaje katika Qur'ani? Fa ni'ma ajrul alamilin, neema ya malipo ni kwa wale wanaofanya. Ikiwa hukufanya wewe hutopata, hutopata kwa ajili ati wewe una bidii au una ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataka taufiki. Kwani wewe bidii yako kama hukuwafikiwa ungebidisha? Lao si taufiki ya Mwenyezi Mungu ungekuwa na bidii. Kwa hiyo usitakidi kwamba mimi nimepata bwana kwa bidii yangu bwana, ni kwa taufiki yake. Wewe uliopata ni kwa taufiki yake yeye, bitaufiqihi sara almuti'u yuti'u, kwa taufiki yake ule mwenye kutii ndo alotii. Ni taufiki, amemkuafikia wewe ukawa na bidii. Kama hakukuafikia hungekuwa na bidii. Ndio kawa wenye kuomba huomba Allahumma ya man waffaka ahla alkhairi lilkhairi wa aanahum alayhi wafiqna lilkhair wa a'inna alayhi. Ewe uliowafikia watu waliofanya khairi kwa kufanya khairi na ukawasaidia katika kuifanya hiyo khairi, wafiqna lilkhair wa a'inna alayhi, tuwafikie katika hilo khairi na utusaidie katika kufanya kila kitu. Wewe utake msaada kwake yeye, kila kitu utake msaada, uyue hakika bila msaada wake yeye huwezi kufanya jambo lolote. Ulifanyalo ni kwa taufiki yake yeye. Kadhalika ujue yule asofanya ni kwa khudhlani yake yeye, si kwa ujinga. Wewe si uhodari na yeye si ujinga. Huyu ni mtihani na wewe ni taufiki. Allahumma la mania lima atita wala mu'ti lima manata wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Kadhalika kuna dua iliyokuwa katika Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia tunene maneno haya baada ya swala: La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wa la quwwata illa billah la ilaha illa Allah wahdahu wa la na'budu illa iyyahu lahun ni'matu wa lahul fadlu wa lahu thana'ul hasan la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ddin walau kariha alkafirun. Zubair bin al-Awwam atuambia kana sallallahu alayhi wasallam yuhallilu bihinna dubura kulli salati maktubatin, rawahu Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikianena maneno haya baada ya kila swala ya faradhi. Ina maana kulikuwa na maneno mingi. Nimalizie hizi hadithi zote tulizoelezea, utakuta kwamba maswahaba wasema Mtume alikisema. Suala liko hapa, ikiwa Mtume, wajua kuna tofauti mimi kukwambia sema, hadithi tulioipata ya sema ni moja tu ya Mtume swalla sallam kumwambia Muadh, inni uhibbuk fala tada'anna dubura kulli salatin, usiache kila baada ya swala kusema Allahumma peke yake. Lakini hadithi zote kana Rasulullah swalla sallam yaqulu, Mtume alikisema. Hawa maswahaba kama Mtume alikuwa akisema kwa siri wangesikia? Ha? Maana Mtume alikisema mpaka na wao wakafanya nini? Na hadithi haikupokewa na ule anayeadhini ukasema basi ule amesikia. Hakuna hadithi hata moja hapa ukaipata ni Bilali. Kanena Bilali ndo alikuwa akikimu, alikuwa huko nyuma ya nani? Ya Mtume. Ni masahaba wako pembeni pembeni, lakini wamemsikia Mtume. Wewe unene haifai kutoa sauti. Ya akhi, hela taratibu. Hutaki wewe nena tu, sisi tunataka bila ya sauti. Lakini kunena haifai, shati hoja kamili ya kuwa Mtume amekataza. Shati tupe hoja ya kuwa Mtume haswa amekataza maneno haifai. Hawa maswahaba wamemsikia, unaona kana yuhallilu, Mtume alikiinua sauti kwa kusema hini la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wa la quwwata illa billah la ilaha illa Allah wahdahu wa la na'budu illa iyyah lahu an-ni'mah wa lahu al-fadlu wa lahu al-thana'u al-hasan la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Haya ni maneno alikiyasema Zubair bin al-Awwam alikiyasikia. Kwa hiyo ni uzuri imamu awafundishe watu, akimaliza kuswali atoe sauti, lakini yeo mtu akitoa sauti wa mkali, siwe mkali bwana, hii ni dua.
Mambo mengine lazima tufundishane. Hatakuya Jibrili kwako nyumbani akakufundisha, wala wewe hutokwenda madarasa ukasoma. Wengi hawazijui hizi dua baada ya swala, haswa ulimwengu wa sasa, sababu hazisomwi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Insha Allah wiki ijao tutaanza kueleza sunna za swala. Mwenyezi Mungu atutakabalie insha Allah.